أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله
Kumfuata Allah na mtume wake.
Sheikh, unaamini riziki ya Allah?
أعمالنا. أشهد أن لا shughuli apitie mikate yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wale wadudu.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Ramadhani.
Ni
Mimi naitwa Shabir Osman Kadri.
Shabir.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdusalam Yahya Aziz.
Wewe ni mkazi wa
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذين تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: الله لطيف بالعباد يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى صلوات الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. وبعد. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najihusia nafsi yangu na kisha nawahusia nyinyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kumcha. Ama khutba leo, khutba yetu ya leo, maadamu tuko katika mwezi wa Shaabani na masiku ya mbele yanakuja, miongoni katika usiku uliokuwa bora wa nusu ya mwezi wa Shaabani, tumependelea tuzungumzie leo hii kuhusiana na riziki inatoka kwa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetuumba sisi wanadamu na viumbe wengine ambao miongoni katika viumbe hao wapo ambao viumbe unawaona wewe kutokana na macho yako, lakini kuna viumbe wengine ambao hawaonekani mpaka darubini, na kuna viumbe wengine ambao wanaishi baina ya jiwe kwa jiwe, yani ndani ya jiwe kuna viumbe wanaishi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapogawa riziki kwa viumbe wake, anajua ye mwenyewe anagawa vipi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, Allahu latifu bil ibadi, Allah ni mpole kwa waja wake. Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amewaumba viumbe ambao wako, viumbe ambao wanaoishi katika mgongo wa ardhi huu. Ardhi ya kwanza hii inaitwa Adima. Ardhi ziko saba na kila ardhi zina majina yake, na kuna viumbe ambao wanaoishi ndani ya ardhi hizo. Sasa tuzungumzia katika mgongo wa kwanza, mgongo wa ardhi Adima, ambao wanaishi viumbe. Miongoni katika viumbe wao wapo viumbe wanaishi wanaitwa binadamu. Hasa ndiyo makusudio yetu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Allahu latifu bil ibadi, Allah ni mpole sana kwa waja wake. Yaruzuku man yashau, Allah Subhanahu wa Ta'ala hutoa riziki kwa viumbe wake anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alqawiyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu, al-aziz, Allah ni mshindi Muislamu. Isije katokea mwanadamu, maadamu ni mwanadamu, akaona kana kwamba kuna watu ambao wanapata riziki kupitia yeye, au kuna vitu ambavyo anawapa kupitia yeye. Waelewe kana kwamba bado hawajaelewa mafhumu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayegawa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ar-Razzaq, huwa al-Qawi, huwa al-Aziz, Allah subhanahu wa ta'ala. Usio wewe unafanya biashara huko, alafu baadhi ya watu wanakuja kuchukua manufaa yao katika mambo ya riziki kupitia wewe, alafu ukasema kana kwamba wewe ndio unawapa riziki. Huna uwezo huo wa kuweza kugawa riziki kwa viumbe. Hata kama ukipewa wewe mdudu mmoja umpe riziki, hutoweza. Huyu ndio la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua, anayefahamu ni jinsi gani mwanadamu ampe riziki katika maisha yake. Na ndio maana unaona ile tarehe 15 ya mwezi wa Shaabani tunaambiwa sana kwamba usiku wa tarehe 15 basi Muislamu amke usiku aswali hata rakaa mbili, amuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi hasa katika riziki zake, katika shughuli zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hupandisha amali za wanadamu kwa mwaka mzima ile siku ya tarehe 15 ya mwezi wa Shaabani. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha kwamba tukithirishe sana kuweza kusimama kisimamo usiku alau rakaa mbili, ukaomba wewe miongoni katika maombi unayohitaji wewe hasa katika maisha yako. Na upande wa riziki, mwanadamu asifikirika na kwamba riziki ni nukuli peke yake. Yaani mtu akapewa fedha, hiyo ndiyo riziki peke yake. Hapana. Riziki zimegawanyika katika sehemu kuu nyingi. Miongoni katika riziki ni wewe mwanadamu unapokuwa umeamka asubuhi na ukaliona jua, basi nyanyua mikono yako, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema za kiungu zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna watu ambao wamekosa neema hiyo ya riziki kuwa hai. Ni wakina nani ambao wanaamka asubuhi wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa? Unapokuwa wewe una afya, unapokuwa wewe una afya iliyokuwa njema, elewa kana kwamba hiyo ni riziki imetoka kwa la ilaha illa Allah. Na ndio maana katika tarehe 15 hiyo, usiku wa tarehe 15 hiyo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya iliyokuwa njema. Allah akufanyie wepesi katika maisha yako ya riziki yako. Sio kana kwamba ati hauna riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa wewe amekwisha kuumba na amekuweka katika tumbo la mama yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa riziki na amekwisha kukadiria riziki kwamba wewe katika maisha yako utaishi wewe muda wa miaka 30, na ndani ya miaka 30 hiyo utatumia pipa 80. Allah anakupangia. Lakini katika kupangia huko ndiko katika maisha yetu haya Allah amekupangia utaratibu wewe mwanadamu, kwamba uwezo wako wewe wa kukupa basi akupe mlo mmoja, milo miwili na nini, riziki yako ipo tu. Mtu ambaye hana riziki ni yule mtu ambaye ni maiti, kishaondoka. Allah ndiyo mjuzi wa mambo haya.
Hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumpangia mwanadamu riziki ya aina yote katika maisha yake. Lakini miongoni katika wachache sana ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa sana ya kupewa riziki. Na mtu asije akakaa akafikiria kana kwamba yeye ndiye anayetoa riziki kwa kiumbe mwingine. Hata kama wewe ni bosi, una wafanyakazi, ikifika tarehe 30 au tarehe 1 unawapa mshahara, alafu unajinafsi wewe kwamba mimi ndiye natoa riziki kwa hawa wafanyakazi wangu. Elewa kana kwamba bado wewe hujaelewa falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuwapa wale ni asbabu tu, ni sababu tu ya wao kupata riziki inapitia kwako wewe. Na ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa miongoni katika waja wake, katika viumbe wake, riziki inapokuwa ya aina ya aina yoyote. Siku moja bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kwenye bekari ya mikate ya bwana mmoja. Alikuwa akipata mishahara yake na alikuwa akipata yale marupurupu kwamba kila siku baada ya Ijumaa mtapewa mikate kama minne minne, kila mmoja anaenda nyumbani. Isipokuwa sharti ni moja, ukiishaingia tu ofisini, kula mikate tani yako, utakunywa chai tani yako, lakini sharti usitoke na mkate. Huyu bwana mmoja katika masiku ikamuingia tamaa, akachukua mikate miwili. Baada ya kumuona bosi wake ameondoka katika maeneo yale, akachukua mikate miwili, katoka nje ya bekari, kaangalia huku na huku, haoni mtu, kachomoka na mikate miwili, kaenda kaificha baina ya matofali yaliyokuwa katika maeneo yale, fanya kuwa mengi, kaificha pale ili baada ya shughuli apitie mikate yake aende nayo nyumbani. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu haya dunia. Kuna baadhi ya watu ambao ni watumishi, wanafanya kazi na wanalipwa mishahara, lakini wanaleta matatizo katika waajiri wao. Mtu anakuiba, jambo baya kabisa, lakini huelewi kana kwamba unaweza ukafanya jambo hilo, kumbe miongoni katika kufanya hivyo ikawa ni sababu ya mtu mwingine ama kiumbe mwingine kupata riziki ya la ilaha illa Allah. Yule bwana akaweka pale mikate, akarudi kazini. Baada ya shughuli kuisha, wamefunga bekari, kila mmoja anaondoka. Yule bwana anapitia mikate yake, anafika ile maeneo ya matofali, anaangalia sehemu ambapo ameweka ile mikate, anamkuta nyoka ndiye anamalizia kula mkate. Angalia hivi, unategemea wewe kwamba yule nyoka yule angefanyaje kuja mpaka katika maeneo ya bekari kula mkate? Lakini imekuwa ni sababu ya yule bwana kuiba mikate na kumpelekea nyoka, nyoka kala hii riziki. Na wako watu ambao wanafanya kazi, wameajiriwa, mtu anaiba betri, mtu anaiba hiki, mtu anaiba hiki, anakwenda kuficha. Pale anapoficha, kumbe mtu mmoja amemuona, anatoka tu jamaa anapitia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hugawa riziki anavyotaka yeye kwa viumbe wake. Kuna watu ambao katika maisha unamkuta mtu wanabiashara, watu 10 wanabiashara sehemu moja. Lazima uwe na imani hiyo. Watu 10 wana sehemu ambao wanafanya biashara moja. Na kuna baadhi ya watu wengine miongoni katika mitindo, mtu yuko dukani kwake, akimuona mtu anakuja maeneo yale dukani, anamuita akiwa dukani, "Eh bwana, njoo, njoo." Yule bwana anaangalia, Allah anamuongoza. Inawezekana ukamuita asiingie dukani kwako, akaenda katika duka lingine na akanunua. Elewa kana kwamba ukishafikiria hivyo, basi elewa, uelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kugawa riziki Waislamu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu latifu bil ibad yarzuqu man yashau wa huwa al-qawiyyu. Barakallahu li wa lakum min al-Qur'anil azim wa nafa'ani wal ayati wa dhikril hakim. Aqul qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barikul karim. Wa msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahi alayhi wasallam. Wa baad, watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama katika hutuba yetu ya pili tunaendelea Waislamu na kuzungumzia kuhusiana na riziki. Mwanadamu afahamu na atambue katika maisha yake riziki inatoka kwa la ilaha illa Allah. Na maadamu wewe upo katika mgongo wa ardhi, riziki yako ipo tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpangia utaratibu mwanadamu ni jinsi gani ya kuweza kumpa riziki mwanadamu. Na ndio maana ukaona ile tarehe 15 usiku wa tarehe 15 wa mwezi wa Shaabani, Allah anakupangia wewe. Inawezekana wewe ulikuwa unatakiwa uchomoke wewe, uondoke katika maisha ya dunia kabla ya Ramadhani, ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya hapa, sijui kama nitakuwa na salama kwako wewe. Ya Rabbi, nakuomba uniongezee umri, favor, ili niweze kukutubia ya Rabbi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo kwake ni rahisi sana. Na katika maisha haya tunaoishi, mtu asifikirie ndani ya maisha yake kwamba yeye ndiye amepewa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kulikoni watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kupa riziki wewe, akakupa neema wewe ya fedha. Elewa kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia utaratibu, na miongoni katika utaratibu huo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Inawezekana kabla haujapata hivyo, huku nyuma huku ilikuwa wewe ni hatari. Yaani kuipata shilingi 3,000 tu au 1,000 kwako wewe katika mahitaji yako ni mtihani. Kuna baadhi ya watu ambao tuko duniani, tunaishi duniani, kila siku mtu analia, ya Rabbi, bona hunioni? Ya Rabbi, bona huniangalii? Na mimi nifanye niwe kama fulani. Allah anakuangalia wewe, akikupa nguvu wewe utakuwa mkorofi katika mgongo wa ardhi. Allah anakuangalia wewe, nikikupa hiki wewe, utamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wengine watakufuru kupitia wewe. Allah anaona kana kwamba wewe akupe mlo wako kawaida tu, utambe ndani ya miaka hiyo basi. Lakini Allah unaweza kumuomba ya Rabbi na kuomba ya Rabbi, naomba niwe ghaniyu, niwe tajiri, niwe na fedha, niwe na hiki. Allah ni mwepesi kukupa, maadamu ukubali wewe, ukiri wewe kwamba la ilaha illa Allah, yeye ndiye mwenye kutoa riziki na ndiye mwenye kunipa riziki. Na ndiyo maana unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavogawa riziki na anavoondoa miongoni katika neema katika maisha ya mwanadamu. Mtu anaweza kuwa na neema kubwa ya riziki, Mwenyezi Mungu akaihamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unamwona mtu ambaye alikuwa hali yake ni mbaya, msikitini unamuona ni mtu wa kuomba omba, mlo wake ni wa shida, Mwenyezi Mungu anazihamisha tu zile pa zinakuja huku, alafu wewe unakuwa hauna kitu chochote. Ikifikia hivyo, ama ukimuona mtu wa namna hiyo, basi elewa, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume anasema Miongoni katika watu ambao wakuonea huruma sana ni mtu ambaye alikuwa na nukudi, ni mtu ambaye alikuwa na wasaa wa kuwa nacho, ni mtu ambaye alikuwa katika maisha yake alikuwa na vilivyokuwepo lakini vikaondoka. Muombeni sana dua, na hata kama kuna nguvu ya aina yote mumpe huyo mtu. Msiseme kwamba huyu alikuwa tajiri zamani, huyu alikuwa ni ghani, huyu Allah alimpa riziki. Mumpe, kwa sababu huwa mara nyingi huwa wanakumbuka wakati waliokuwa katika hali hiyo, walikuwa katika hali gani. Sasa ukimpa kidogo inakuwa ni faraja, lakini ukimtenga anaweza akaenda mbali sana, akachukua kamba akafanya yenye kufanya. Sasa tuelewe Waislamu, katika hutuba yetu ya leo tuondoke nayo kwamba Allah ndiye mwenye kutoa riziki, na riziki huwa inapitia kwa mtu mwingine. Inawezekana riziki yako wewe ikapitia kwa mtu mwingine, akakuita bwana, njoo nifanyie kazi sehemu fulani bwana, ukaenda pale, yule bwana akakupa chochote, hiyo ndio riziki. Lakini wewe mwenye kutoa usiingie katika moyo wako ukasema kwamba mimi ndio nampa huyu riziki bwana, utakuwa unakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mtume alikuwa akitoa mifano mingi, na kuna baadhi ya watu wengine ukiwazungumzia aya inawezekana wengine wasielewe, lakini kuna baadhi wengine ukiwazungumzia hadithi za Mtume Muhammad salama inawezekana mtu mwingine asikuelewe. Kwa hiyo mtume alikuwa akikaa na jamii, alikuwa anazungumza katika baadhi ya maeneo mengi sana ili mwanadamu amuelewe. Sasa Nabii Musa alayhi salatu wasalam siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, naomba unionyeshe ni jinsi gani unavyogawa riziki kwa viumbe wako. Allah akamwambia, ya Musa, ewe Musa, hivi hayatoshi hayo unayoyaona katika maisha yako ya dunia? Huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki, hutosheki? Musa anamwambia, ya Rabbi, natosheka sana, isipokuwa nataka nione ni jinsi gani wewe unavyogawa riziki kwa viumbe wako. Allah akamwambia, ya Musa, ewe Musa, nenda sehemu moja utakuta kuna bahari na pembezeni kuna mto, na pembeni ya bahari hiyo ukipita pembeni utakuta kuna kisima. Mbele ya kisima hicho kuna mti, mti huo ni mrefu, panda juu ya mti, ila sharti kile utachokiona wewe basi usikiseme. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akaondoka, akafika maeneo yale, na kweli akakuta kuna kisima, pembeni kuna mti, akapanda juu ya mti. Na baada ya kupanda juu ya mti, haijapita dakika 5 akatokea bwana mmoja ana briefcase. Kaja pale kwenye kisima pale, kanywa maji na nini, kaogaoga pale, akaondoka. Briefcase akaiacha pale. Nabii Musa yuko juu ya mti. Huyu bwana amekuja na briefcase yake, afu ameiacha hapo, kwani asichukue briefcase yake? Haijapita tena dakika 5 akaja mtu mmoja kunywa maji katika kile kisima. Baada ya kufika pale akaona kuna briefcase tu. Yale maji akaona kwanza asinywe, kafungua briefcase, kaona kuna dhahabu katika briefcase. Akasema alhamdulillah, nimekuwa ghaniyu. Kaangalia huku na huku, hakuna mtu. Kachukua briefcase anaondoka. Nabii Musa yuko juu ya mti, anataka kusema kwamba wewe hiyo briefcase si ya kwako, unaenda nayo wapi? Anakumbuka maneno ya la ilaha illa Allah. Yule bwana akaondoka. Kaja mtu mwingine kunywa maji pale, kafika pale kanywa maji, kaogaoga. Yule mwenye briefcase si muda mrefu akaingia pale, akamkuta yule bwana. E bwana, naomba unipe briefcase yangu. Bwana sema, mimi nimekuja hapa sikukuta briefcase, na kuomba unipe briefcase yangu, kuna dhahabu humo. Basi ikawa ni mzozo pale. Yule bwana alichokifanya, alimuua yule bwana. Nabii Musa yuko juu anaangalia. Sasa huyu bwana anamuua mtu ambaye hakuchukua briefcase. Yule jamaa akaondoka. Baada ya kuondoka, likaja kundi la watu wamebeba mashoka, wamebeba panga, Marungu, wanakwenda katika maeneo yale ya kwenda kunywa maji, ndio maeneo wanapita pale. Walipofika pale wakamkuta yule bwana ameuawa. Sasa huyu bwana amekuja kunywa maji hapa, nani ambaye amemuua? Nabii Musa yuko juu ya mti, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, umenionyesha ni jinsi gani unavyogawa riziki. Ya Rabbi, naomba uniondolee mtihani huu. Lau kama hawa walioko chini huu wangeliona huku juu nilipo mimi huku juu, wangelijua kana kwamba mimi ndio nimemuua huyu. Ya Rabbi, naomba niepushe na jambo hili. Allah akamwepusha, akateremka, akamwambia nakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio unayegawa riziki kwa viumbe. Kwa hiyo usione mwanadamu wewe katika maisha yako ukapata riziki ukasema ni ujanja wako wewe. Sasa kuna baadhi ya watu wengine, mtu anapata riziki akasema ni ujanja wangu mimi mwenyewe, nguvu zangu mimi. Hapana. Hivi wewe kipindi kile ambacho uko katika tumbo la mama yako, aliyekuwa anakupa riziki ni nani? Lazima jibu litakuja ni la ilaha. Sasa hata kama una nguvu wewe, elewa kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye humpa mwanadamu kiumbe wake riziki. Wewe unapopata riziki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia utaratibu wewe utoe sadaka, uangalie wajane, ufanye hivi. Na ndio maana kuna viumbe miongoni, kuna viumbe miongoni katika viumbe vinaoishi chini ya ardhi, kuna makusudio yake, na kuna wadudu ambao wanaoishi chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wale wadudu, hawali chakula kingine isipokuwa wanapendelea sana nyama ya mwanadamu. Unaona, huyu ni la ilaha. Yaani kuna wadudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Hawa wadudu hawa wenyewe wanapendelea nyama ya mwanadamu. Yaani unapokuwa umefariki, umekufa, umekwenda kuzikwa, wale wadudu huwa wananusa harufu, unakuta wanakula nyama ya mwanadamu. Wewe unajiona mwili wako huo unasema kwamba mimi bana ni smart man, lakini kuna wadudu ambao wanapenda sana kula nyama ya wanadamu unapokuwa umekufa, isipokuwa tu wale ambao wataishi duniani wakimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafa hali ya kuwa wako ridhaa, wakafa hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Ukienda kuwafukua unakuta miili iko vile vile. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Ayuha almu'minun min bariyati jini wal ins, faqala ta'ala mukhbira wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Amiril mu'minin sayyidina Umar bin Khattab, Amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, Amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Adwa Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya al-awwalina wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah.